Habari za leo mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu pendwa ya Language Crush Swahili. Nichukue wasaa huu kukukaribisha wewe mtazamaji katika chaneli yetu ambayo tunakuwa na mada mbalimbali zinazokusaidia wewe mtazamaji kuongea lugha fasaha ya Kiswahili. Utakuwa na mimi Warda kutokea nchini Tanzania ambaye nitakuwa nikikufundisha misamiati mbalimbali ya lugha ya Kiswahili. Karibu twende pamoja, na kama ni mara yako ya kwanza, ninakusihi usiondoke, twende mwanzo mpaka pale tamati. Karibu sana. Katika siku ya leo tutaenda kuangalia somo linalohusu neno la Kiswahili ka. Neno la Kiswahili ka kama linavyotumika katika sentensi ni kiambishi cha wakati ambacho huonyesha wakati uliopita timilifu. Ina maana ukitumia neno ka unaweza ukaelezea wakati uliopita ambao umeshapita kwa haraka na umemalizika. Katika neno la Kiswahili au sentensi tunatumia neno ka mwanzo au katikati ya neno kuonyesha wakati uliopita na uliokamilika. Hapa nitaenda kuongelea mifano mbalimbali na sentensi na namna ya kutumia kiambishi ka katika sentensi. Karibu twende pamoja. Ninayo hakika kwamba katika pitapita zako au mazungumzo yako ya kila siku umeshatumia neno ka katika sentensi. Je, ulikuwa unafahamu kwamba badala ya kutumia maneno yanayowakilisha wakati uliopita li na me, unaweza ukatumia neno ka? Hili neno ka huweza kuwakilisha wakati uliopita ambao umekamilika. Ina maana badala ya kutumia neno li au me, unaweza ukatumia neno ka kuonyesha kitendo kilichokwisha kupita na kikakamilika katika sentensi. Hapa tutaenda kuona mifano tofauti tofauti ya namna ya kutumia li badala ya li au me, namna ya kutumia neno ka kuwakilisha wakati uliopita timilifu. Karibu twende pamoja. Namna ya kwanza nitakavyoenda kuelezea ka katika sentensi ni ka kama swali. Hapa nitaenda kuelezea namna unavyotumia neno ka katika kuuliza maswali ya Kiswahili. Badala ya kutumia maneno kama li au maneno kama me katika kuuliza maswali ya wakati uliopita timilifu, ninaweza nikasema alisemaje? Nikitumia ka nitasema kasemaje? Ina maana hapo kutoka alisemaje tunapata neno kasemaje. Au katika mfano wa pili tunaweza tukatumia ka, naweza nikasema alikuja. Nikitumia neno ka nitasema kaja. Hiyo ni mfano wa pili. Na mfano wa tatu ninaweza nikasema ameondoka. Katika kutumia mfano huu kwa neno ka nitasema kaondoka. Ina maana kutoka kwenye ameondoka imeenda kwenye neno kaondoka. Hapo imetumika kuonyesha wakati uliopita timilifu wa matendo yaliyotajwa hapo juu. Na tukienda moja kwa moja kwenye namna ya pili ya kutumia neno ka katika sentensi ni kutumia neno ka katika sentensi endelevu. Kutumia ka katika sentensi endelevu. Ina maana hapa ni mfululizo wa matendo ambayo mtu ameyafanya. Tunatumia ka kuonyesha kwamba hayo matendo mtu aliyafanya kwa wakati uliopita. Na hapa tunaweza pia tukachanganya na neno li au me. Nitakupa mfano wa sentensi. Mfano, alikuja akala, halafu akalala. Hapa inaonyesha kwamba huyu mtu kwa wakati uliopita ambao Umekamilika. Alikuja nyumbani, akala, baada ya hapo akaenda kulala. Au mfano mwingine unaweza ukasema alimuona akacheka halafu akaondoka. Ina maana hapa katika sentensi ya pili tunaona kwamba huyu mtu kwa wakati uliopita alimuona huyo mtu akamaliza akacheka, alicheka kwa wakati uliopita halafu aliondoka. Na nikikupa mfano wa tatu ninaweza nikasema amesoma akalala halafu akaamka. Ina maana hapa kwa wakati uliopita timilifu inaonyesha huyu mtu amesoma kwa wakati uliopita, amelala na pia akaamka. Hiyo ni aina ya pili ya kutumia neno ka katika sentensi zinazoendelea za matendo. Na hizo zilikuwa ni aina mbili za namna ya kutumia neno ka katika sentensi ya Kiswahili kuonyesha wakati uliopita timilifu. Nitakupa mifano zaidi ya namna ya kutumia ka katika sentensi za Kiswahili. Mfano wa kwanza, akasemaje? Katika huu mfano ni swali ambalo linauliza huyo mtu alisema nini kwa wakati uliopita. Au mfano mwingine ambalo huu hautakuwa ni swali, unaweza ukasema alimshika akamuongelesha. Ina maana hii inaonyesha mfatano wa matukio mawili yaliyofatana katika wakati uliopita, ambapo huyo mtu alimshika halafu alimuongelesha katika wakati uliopita. Na najua umepata kitu na umejifunza kutokana na somo letu la leo la namna ya kutumia ka katika sentensi za wakati uliopita timilifu. Imekuwa ni furaha sana kuongea na wewe kuhusu mada ya leo. Ninashukuru tumekuwa wote kuanzia mwanzo mpaka hapa tamati. Ninakukaribisha katika video zetu nyingine ambazo zinafuata za misamiati mbalimbali ya Kiswahili. Asante kwa kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kuacha ujumbe, kucomment, kusubscribe au kulike video zetu. Na pia unatakiwa useme ni nini kingine ungependa kuona katika video zetu zinazofuata. Asante na karibu tena. Uwe na siku njema mtazamaji wangu. Kwa heri.